9 ladha ni Pwani. Mimi naitwa Anita Santuri.
JJ hapa Joseph Maro, kipenda kamanda.
Ndani ya studio tuko na mgeni wetu ambaye anajulikana kama Razia Auma kutoka kitengo cha mauzo Atlantis Health Life Science.
Yes.
Atlantis Life Science.
Life science. Yes. Atlantis, like the Atlantic, the lots, the
Ocean.
The ocean.
ocean. Yes, we are wide and vast.
Wow.
Okay. Hapo kwa wide and vast. Very important.
Yes.
Now, karibu sana ndani ya studio. Hapa ni Coco FM.
Yes.
Hapa ndo kila kitu kinafanyikaga. Hapa ndo kitovu cha entertainment, educational products, mauzo, kila kitu kinafanyika hapa. Now, naomba tuingie ndani ya mazungumzo yetu ya leo. Kesho pale Pwani University kutakuwa kuna hafla ya Kilifi Farmers Forum.
Yes.
Na nyinyi kama Atlantis Life Science mnakuja pale kuja kutujuza sisi kama wafugaji, wafugaji na watu wa jamii kwa ujumla, products gani ambazo mnafanya.
Wakulima na wafugaji.
Lakini kabla hatujafika huko, what is Atlantis Life Science?
Atlantis Life Science ni shirika.
Sogea microphone kidogo.
Oh, okay.
Asante.
Sisi ni shirika la kutengeneza madawa na azimio letu kuu ni kusaidia wakulima katika ufugaji wao na wakuwe na uwezo wa kutengeneza chakula kwa wingi, na si kando tu na chakula, wakuwe na uwezo wa kutengeneza pesa.
So mnafundisha wakulima waweze kujitengezea chakula na pia waongeze mazao.
Yes. Yes. Waongeze mazao. Na jinsi tunavyofanya, tumetengeneza bidhaa ambazo ni za kipekee.
Okay. Za kipekee.
Yeah.
Unamaanisha nini ukisema ni za kipekee, mama?
Tuna zile bidhaa ambazo hakuna mtu ambaye anazo sasa hivi.
Now I understand why you in sales.
Yes.
Yaani mimi hapo nishaununua tayari.
Quality.
Mimi ni mfugaji, mimi nafuga kuku, nafuga mbuzi. Alafu pia kuna wale wanyama ambao siwafugi lakini wao wanajisikia tu kuja nyumbani. Roaches, rats, kunguni tu ndo mimi sina.
Zaitwa rodents.
Rodents. Kwa masuala ya public health, kabla tujaingia kwa animal health, public health mnafanya pia hapo.
Yes.
Na mnafanya nini haswa katika public health?
Sisi kwanza kwa mwanzo tunasema Atlantis, mkulima anaishi. Anapoishi kuna watu wanaishi nao, ni wale ni panya, kunguni, viroboto. Wale ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, hatuwezi wamaliza wote, lakini tunaweza wapunguza, tunaweza wa control.
Tumalize kabisa, hiyo ni jeshi la uharibifu.
Tuwamalize pale nyumbani wasiwe, hatuwezi sema tutawamaliza wote, lakini pale nyumbani wasikue.
Pale kwako. Oh, okay.
So watu wenye na matatizo ya kunguni.
Yes. Na suluhisho.
Nyanya!
Nyanya na
Nyanya! Nyanya njoo! So kunguni, viroboto wote kuna suluhisho.
Mende.
Mende.
panya.
Aha.
Panya tunayo.
So do you guys do fumigation ama mnapeana tu dawa mtu
Okay.
No.
akajifanyie mwenyewe?
We are the people who make the product and then we sell it to the distributors.
Okay.
The distributors wanauza kwa stockist. Ile duka ndogo unaiona karibu kwako mtaani, huyo ndo anaitwa stockist.
Mtaani eh.
Sasa mkulima anaweza pata kwa stockist, na kesho vile tutakuwa na hiyo show tuta display product.
Okay.
Pia mkulima akija pale bado tutamueleza zaidi na tutamuuzia pia.
Okay. Msikilizaji, ndani ya studio tuko na mgeni wetu Razia Auma kutoka shirika la Atlantis Life Science katika kitengo cha mauzo hapa Coast Region, na tunazungumzia kuhusu masuala ya animal product na public health, na haswa katika ile tamasha ambalo litafanyika kesho pale Pwani University kwa hisani ya wakulima na wafugaji. Lakini hii leo hawa products ambazo wako nazo, wako na products za wanyama na pia wanasimamia pia kwa upande wa public health. Nikizungumzia masuala ya public health namaanisha wewe kwako kama uko na kunguni, wewe kwako kama uko na viroboto, wewe kwako kama uko na mende, wewe kwako kama unasumbuliwa na panya, hawa wako na suluhisho la kwako, na hilo suluhisho unaweza ukalipata kwa urahisi sana kama utatembelea kibanda chao ama banda lao pale Pwani University kesho. Sawa? Now, Kama uko na swali lolote, nambari zetu za simu zipo wazi, 0104 111 000. Hiyo ndio nambari yetu ya simu, na pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi 0104 111 000. Let's have a conversation, people. Tupige simu tuweze kuzungumza zaidi, kama labda tunaweza jua labda mtu kama ako na shida ya kunguni, dawa anaweza tumia dawa kama gani?
Sasa kwetu tuna dawa, hiyo dawa yetu huwa imebeba, inafanya vitu vitatu.
Vitu vitatu.
Yes, inamaliza wadudu watatu.
Hebu ngoja tuviandike.
Dawa yenyewe yaitwa Nexal.
Nexile.
Nexal.
Oh, Nexal.
Yes.
Ehe.
Inakuja, hii chupa yake ni ya color ya blue. Ni blue.
Okay.
Yeah. It is always important kuangalia the authenticity of the product.
Okay.
Yes, kwa sababu kuna also fake products in the market.
Yes.
Okay.
So hiyo dawa inakuja ndogo kabisa ni 30 millimeters. Yes. Na hiyo 30 unaweza weka kwa lita 6 ya maji.
6 liters.
Yes.
Okay.
Yeah. So
So hii inaua nini na nini na nini?
itaua kunguni, itaua mende na itaua chungu chungu wale ambao wanasumbua kwa sukari.
Okay. Kuna vile vichunguchungu vyenye vinaweza vikakuuma kwa ngozi, vinaua pia?
Yeah. Ehe, itaua.
I need that.
You need that.
I've realized my
Just go straight to the point. Just go straight to the point, my dear.
Which point? Mimi nasema hapana, mimi wanajeshi wanaletwaga na vitu vingine bwana.
Wanajeshi wapo, wachana na chungu chungu, wachana na chungu chungu. Wachana na chungu chungu.
No, niko na chungu chungu.
Wako na suluhisho Atlantis. Suluhisho ipo.
Maradufu.
Hii dawa unaweza ukapuliza ukakaa kwa nyumba, ama ni ile ya kupuliza watu watoke kwa nyumba kwanza waende watembee for 1 hour.
Sasa ndo nilikuwa naelekea hapo. Mwanzo inaua vitu vitatu, si ndio?
Okay.
Alafu pili, harufu. Kumbuka zile dawa za kunguni za kitambo zilikuwa zinakera.
Zinanuka vibaya.
Hii yetu odorless.
Haina?
Kitu chengine, kama ukuta wako ni mweupe, floor zako ni tiles nyeupe, tile, it does not stain.
Haitaacha.
Okay.
I told you you have unique product.
Okay.
Naitaka mimi hiyo kwa sababu ya chungu chungu. Chungu chungu wako kwenye, unaona kabati la nguo.
Yes.
Unaona kwenye zile Marwa, get out of my studio.
No, okay. Wataua chungu chungu, no problem.
Get out.
Let's proceed. Chungu chungu atakufa. Wataua, watauliwa.
Aya, dawa ya panya.
Okay. No, before we leave from the Nexal, there is a problem farmers ama users have.
Nexal.
You have to, for us, we understand ule mnyama tunaenda control kabla hatuja control.
Okay.
Kwa sababu utasikia mtu amesema nilipiga dawa ya kunguni, baada ya kama wiki 2 kunguni wakarudi. Ama nilipiga mende, baada ya wiki
Wakarudi.
Wakaja.
mende ndio sasa wakawa wengi vidogo vidogo alafu vingi. Sasa utapata wale wanyama kama tuseme huyo kunguni ama mende, ukimpiga ile dawa akienda kufa huwa anatoa mayai aendeleze kizazi chake. Sasa baada ya kama wiki moja ama mbili, yale mayai yatakuwa yamekuwa yana hatch.
Yana hatch. Okay.
So you have to kill the children before they have ability to lay eggs again.
Murderers.
Hatuwezi waua wote, wale tu wako nyumbani ndio tuna mada. Kwa sababu we also have to live. Wanaweza ishi huko msituni, hatuna issue.
Lakini sio nyumbani.
Sio nyumbani.
Okay.
Unasema habitat wameibadilisha.
Yes. So because ours is 30 ml, let's say your house is not big or the space you're spraying si kubwa, utaweza pima nusu. So inaenda kwa 6 liters, you take half, weke kwa 3 liters, you spray.
Okay, 3 liters.
After a week, repeat. Now you yes.
So that umalizane na hivyo vitu kabisa.
And then you do it routinely every 3 months.
Unafanya.
Kwa sababu usafi ufanye mara moja nyumbani, si ndio?
Mwingine labda amekuja na kunguni wake kwenye nguo akaja akakuachia.
Amo pocket friendly.
Ni pocket friendly. Sasa hivi freshers wanakuja. Unanielewa wewe?
Unajaribu kusema nini kuhusu freshers? Unasema anakuanga na kunguni.
Wewe sasa ndio umesema hivyo. Wanapenda usafi sana. Kwa ile nyumba ambazo wanachukua haujui mwenye ametoka alikuwa namna gani. Umenielewa?
Yeah.
Chukua hii dawa, nyunyiza pale. Malazi yako na vitu umetoka navyo penye umetoka pia nyunyiza kidogo.
Alafu mimi pia nilikuwa mwanafunzi, unajua labda unataka kununua mattress au una ile pesa unaenda una thrift.
Second hand.
We call them thrifting. Unaenda unanunua pale bei rahisi, nusu ya ile bei.
Kuisha wewe unabeba watoto.
Na hujui nani na hujui iliuzwa kwa nini. Kwa hivyo suluhisho iko hapa.
Suluhisho kwa
Aya, panya pia dawa yao mnayo.
Fantabulous.
panya tunayo.
Inaitwaje?
Rodirid.
Rodirid.
Yes.
Okay. Okay. Hii ni ya panya.
Hiyo ni
Haya, ikija kwa masuala ya dawa za mifugo nao.
Kuna mtu juzi aliuliza swali hapa akasema ng'ombe wake ako na vipelepele sana. Kuna dawa ambayo anaweza akatumia?
Vipelepele vya aina gani?
As in,
Wamechuchuka, nywele imechuchuka nini nini.
Kama
mpaka nywele inang'oka ng'oka.
inang'oka ng'oka, lakini hakuna vidonda, inang'oka tu. Sasa kwa wakulima wa mifugo ambao wanafaa wafanye, kuna hiyo routine management tunaita herd health.
Okay.
Oh, sorry. Herd health inamaanisha unalinda herd mzima, ng'ombe wako wazima wote kwa pamoja.
Wote.
Unafaa ukuwe na ile program. Baada ya kama miezi 2 unawapea dawa ya minyoo, unawapea multivitamin.
Dawa ya minyoo na multivitamin.
Yes.
Hizo mko nazo?
Hizo tuko nazo.
Okay.
Haya, kando na hiyo kuna mdudu ama mnyama ambaye analeta shida sana kwa mifugo.
Kupe huyo ama yupi?
Kupe. Kando na kupe kuna mbung'o.
Mbung'o?
Mbung'o, tsetse fly.
Oh.
Yes. So Lazima ujue.
lazima ujue hivi vitu. Wewe.
Kuna tsetse fly.
Okay.
Saa zingine utapata viroboto ama fleas. Yes. Sasa kwa mkulima tunamwambia kila wiki baada ya siku 6 unafaa upige dawa tunaita acaricide, wengine wataita dip.
Aha.
Sisi kwetu yetu inaitwa Pyrotix.
Pyrotix.
Yes, yani we are finishing the ticks.
So hii ni kama kuweka kwa ile unamwaga kwa maji alafu ng'ombe wanapita ndani, vitu kama
Tunamaliza kabisa.
Kuna hiyo design, lakini pia ya ile mkulima mdogo kama Unajifanyia wewe mwenyewe nyumbani, huwa kuna zile bomba za 20 liters, 16 liters.
hivyo. Unapuliza tu.
Dawa yetu imekuja na package, kila mtu ameshughulikiwa kuanzia 20 mils ya pump moja, 40 mils ya pump mbili, 100, 5, 250, 500, 1 liter. Everybody is covered and it's all pocket friendly.
Okay.
Yes.
Fantabulous. Kilimo na ufugaji sasa hivi mambo mengi yamebadilika.
Yes.
It's not the way wazazi wetu, babu walikuwa wanafanya ufugaji kule nyumbani. Kama Atlantis mmekuja na mbinu zipi kuweza kuembrace the new technology ya kuhakikisha kwamba ufugaji unaweza kuboreshwa vizuri?
Okay. Nilianza kwa kusema tuna products ambazo mtu hana, watu wengine hawana sokoni.
Ongea, tunaambiwa msikilizaji, mwambieni jamani, mgeni hasikiki vizuri na we are very interested in hiyo conversation.
Okay. As I was talking, almost every company has an acaricide ama dip.
Okay.
Kwetu sisi dip yetu mwanza, kwanza nianze hapo, dip yetu iko na two molecules ama iko na vitu mbili vimewekwa pale ndani. Ina bado sisikii.
Sogea tu mbele.
Haya.
Haya. Fantastic. Hapo ni sawa.
Hiyo dawa yetu ya kupe ina two molecules.
Okay.
The two molecules work hand in hand to ensure that wale ticks wameisha, kwa sababu utafika mahali usikie mtu anakwambia napiga dawa kupe lakini kupe wangu hawafi. Yes, we have made sure to come up with a product that is stronger than what has been there. Iko na strength ya 550.
Okay.
EC.
Okay.
Yes. So and it has a sticker and it is oil based.
So the concentration iko juu.
Iko juu.
Yes.
Okay.
Na kitu ambacho kinaitwa sticker, ile sticker kukinyesha ile dawa itabakia hapo paka the sixth day, so imepeana full protection. Haya. Na dewormers, kwa dewormers watu wengi wanajua tu dewormer mbili ambayo ni albendazole na levamisole. Majina yatabadilika kutoka kwa kampuni kwenda nyingine.
Almangoa.
Utasikia. Dada amesema yeye ni mfugaji, si ndio? Kama umesikia Albafast, nini hizo ndo hiyo molecule ndo kitu cha maana.
Yes.
Okay.
Ile dawa ambayo iko pale ndani.
Majina yanaweza kabadilika, Lakini molecule kule imeshikilia pale pale.
Inabadilika. Imeshikilia hiyo moja moja.
Ah, asante.
Ni kama tuseme Omo, it is washing powder.
Yes.
Ndio. The washing powder is the same molecule, just varies the name from one company other.
to the other.
Okay.
So we only have those, most companies wako na hizo mbili, sisi we have three molecules. Yes, we have a unique product ambayo inaitwa Eradifluke.
Okay.
Yes, tuna eradicate liver flukes. Wale flukes ambao huwa wako kwa maini. Sijui, wakulima wanajua ukipasua ng'ombe pale utapata kuna vidudu vinatembea kwa maini.
Eh?
Yes. Pale ndani. No, ndo sababu tunapeana dawa minyoo, kwa sababu huwa kuna minyoo ndani ya wanyama.
Hapo kwa vidudu kwa maini hapo
Kwa maini hapo.
Yes.
Wako wengi tena sana.
na kuna watu wanapenda kula maini hawa hawa.
Wako we. Sasa uzuri huwa nyama inapelekwa kwa slaughterhouse, inafanywa inspection.
Oh.
That is how you don't see it. But wale mkulima anajua. Mimi kama meat inspector, because I'm a vet before I am a salesperson.
Oh.
Nikiwa pale slaughterhouse, niangalie ile liver, nione ile au minyoo wako ndani, nitakondem.
Mpaka unawaona kabisa wanatembea.
Yeah, utaweza waona wanatembea. I wish ningeenda nikachukua sample nikaileta nayo kabisa.
Ungeharibu.
Tunapenda kula maini sana.
Wajua wewe
Sasa uzuri ile maini ambayo itafika kwa bucha itakuwa imekuwa inspected.
Ona the threat.
Yes.
Hujamuelewa huyu. Anachinja sana nyumbani bila vet. Hapo sasa mwambie hiyo hapo sasa.
Lakini mara unapenda kunitumiaga vibaya.
Mbuzi yenye tulichinja juzi, tuseme tu kweli, kulikuwa na vet. Sema tu kweli.
Unajua nilizofanya akanishika polisi akanipeleka polisi.
No, wanatusaidia and that's a message ambayo inafaa kufikia the people who are listening to us right now, kwamba sometimes we'll just assume kwamba we know everything, tunachinja wale ng'ombe tunawakula na nini, hakuna
Yes. Tayari nakula.
Au ukimpika vidudu vitakufa.
ukaguzi, anapenda sana.
Wajua kuna minyoo wale ambaye mpaka wanaingia kwa nyama ya ng'ombe. Ukifanya meat inspection huwa kuna zile step, unaangalia ile minyoo, huyu mnyama ako vipi, nyama iko sawa, ndo unaona imepigwa muhuri. Sasa hiyo minyoo, hiyo shida yote, wakulima wale ambao wanajua watakwambia mimi maini yangu hata nimepoteza yote, nimeambiwa iko mbaya. Ndo unaona nyama maini iko kidogo, yani ng'ombe amechinjwa mzima ama watatu, alafu maini nusu labda ndo imewezwa kuuzwa kwa sababu ya huyo mdudu.
All this information kama Atlantis mmejipanga kuhakikisha kwamba mkulima na mfugaji kule atakayefika hapo kesho pale pwani anapata hizi taarifa, anapata na bidhaa ambazo zinaweza zikamsaidia, anapata na dawa na pia lishe kama ipo, kila kitu.
Yes. Taarifa. Yes. Yes. Kila kitu. Hiyo dawa ambayo nasema ambayo ni nzuri itamalizao vidudu vizuri kabisa.
Aha.
Ile ambayo sisi ndo tunayo inaitwa Eradifluke.
Okay.
Eradifluke.
Eradifluke.
Kuna rafiki yangu mfugaji wa ngamia anasema sijui mnamweka pande gani kwenye wao kama wafugaji wa ngamia.
Okay.
Do you have products ambazo zinaweza kuwasaidia kama wafugaji ama vipi?
The dewormer that is usually used in cows, kwa ng'ombe, bado huwa inatumika kwa nini?
Kwa
Ami.
Kwa ngamia, ndo inatumika kwa mbuzi, ndo inatumika kwa kondoo.
ngamia. Aha. Na kwa nguruwe
Kuna
Ya nguruwe ni ile huwa ambayo inatumiwa na kuku, kuna ile ya powder huwa pia inapeanwa kwa nguruwe.
ni tofauti. Aha. Okay.
Yes.
Okay. Kuku wako ako na minyoo, Anita. Kuku akienda haja, msaidie huyu. Ni mfugaji wa kuku. Minyoo wamekula, wametafuna kuku wake mbaya sana. Tafadhali, huyu na wengine wafugaji wa kuku, do you have a solution to them?
Okay. Kwa upande wa minyoo kwa dawa ya kuku hatuna, lakini we have other products for poultry kwa kuku.
Okay.
Ambaye tuko na product inaitwa Solvita, ni multivitamin. Kwa wale wafugaji wa kuku ambao wanapeana chanjo ama ugonjwa ukiingia, huwa ni vizuri upe kuku wako multivitamin. Na yetu ni nzuri kwa uzuri wake, Solvita.
Andika hapo Solvita, andika hapo Solvita. Tafadhali, sitaki usahau.
Uzuri wa Solvita, unachanganya tu mililita 1 kwa lita 5 ya maji.
Okay.
Yes. Most products huwa ni 5 ml to 5 liters.
Aha.
1:1. Yetu ni 1:5. So it is very economical.
Okay.
Yeah.
And if you buy the small pack, which is usually 100 ml, mkulima ambaye ana kuku tu kidogo itamserve for a very long time. Tuna bidhaa za aina zote. Pale katika ufugaji wa wanyama, mbuzi, ng'ombe, kondoo, tuna hiyo dawa ya dip ambayo inaitwa Pyrotex. Dawa ya dewormer tuko na Nemarid, Radifluke na Multicure. Zote ziko na bei ya mkulima. Pale kwa birds ama kuku, mabata, tunayo poultry range yetu iko na multivitamin tunaita Solvita. Tuko na enzyme booster plus liver protector product inaitwa Vigorex.
Okay.
Yes. Haya, tuko na product ya vifaranga inaitwa Vigochick, inakuja in two formulations, iko liquid na iko powder.
Okay.
Yeah.
How eco-friendly are they?
Very eco-friendly. All the poultry products I've mentioned, they have no withdrawals because they're supplementations. They work to boost immunity ya Kuku na kumsaidia kukua vizuri.
Kwanza pale akiwa kifaranga.
Kuanzia kifaranga tunaanza na Vigo Chick.
Okay.
Yes. Iko na paka omega 3 na omega 6.
We.
Yes.
What's the danger ya mimi kama mkulima ama huyu kama mfugaji wa kuku wale vifaranga wako kuweza kubadilisha badilisha vyakula pale, hauna uhakika?
Hauna.
Ni uhakika gani utampa wewe kwamba stick to this?
Okay. I cannot speak fully on the feed companies kwa sababu ziko nyingi.
Ndio.
Na pia wao wanafanya marketing yao. Lakini I can speak on my products that I know zinaenda kufanya ile kitu nasema zitaenda kufanya. Kama Vigo, hiyo Vigorex kwa kuku wa broiler, huwa tunaambia mkulima you can start with Vigo Chick na Vigorex from day one.
Hiyo inasaidia nini?
Hiyo Vigorex iko na vitu tano. Iko na hiyo probiotics na prebiotics, iko na liver protector, iko na acidifier. Ile product itafanya gula kwa utumbo kuku iko sawa. So unamsaidia wale vimelea umeweka na Vigorex, hiyo protector itamsaidia kukua na kinga vizuri kwa mwili, itamsaidia kila chakula na siaga vizuri, sasa anaweza pata mwili vizuri.
Na zinapatikana wapi hizi bidhaa zenu?
Maduka yote. Ukianza Coast Farm Care, Shifa Chem, Kilifi kuna Mkulima, kuna Tezo, ukienda pale kwa Vetlife utapata product zangu.
Nikienda pale Tezo pale Vetlife
Agrovets.
Agrove, every town we have stockists.
Okay.
Yes. And distributors.
Aha.
Yes.
Kuna mtu aliuliza hapo wakati tumekwenda tukilipia bila, akasema nitanunua dawa tu alafu basi waniache hivyo ama kuna Follow up?
Follow up?
Yes. The few farmers who know me, every time nikienda kufanya farmers training huwa nafanya, nakutana na wakulima, tunakaa chini ya mti tunaongea ufugaji.
Aha.
Nikimaliza huwa namwambia namba yangu hii hapa, nipigie.
Ukiwa na issue nipigie.
Chukua simu.
0104111000. Loko kwa asubuhi.
Halo, halo Coco FM.
Vipi?
Salama sana, habari ya asubuhi.
Ni nzuri sana. Karibu. Unaitwa nani na unatoka wapi na swali lako ni lipi?
Hapa unaongea na Jacob
Jacob, karibu.
kutoka eneo la Chongoni, eneo la Marakaya.
Mhm.
Mimi
Ha?
nimemsikia sana huyo ofisa hapo,
Mm.
ng'ombe baada ya miezi 2 afanyiwe deworming.
Eh.
Ni sawa, unajua wakulima wengi walikuwa hawajui hiyo.
Ehe.
Alafu na ng'ombe wangu mimi alishikwa na hii skin fly,
Mm. Eh?
hii ugonjwa wa ngozi kama una shida ya nini hii. Sasa akatibiwa, basi ana karibu miaka 2 bado anaonekana tu kwamba huo ugonjwa ni kama bado uko. Ni afanye nini yule?
Ugonjwa wa ngozi. Uliita daktari?
Daktari alikuja.
Haya, sawa, tutakueleza. Huyu ng'ombe wake ako na ugonjwa sugu wa ngozi. Alidungwa sindano lakini bado in 2 years time. Noma bado hapo. 0104111000.
Hello Coco asubuhi. Vipi?
Habari ya asubuhi, ni Kitumo kutoka sana Magogoni.
Karibu sana, kwa kifupi uliza swali.
Nataka niende kwa haraka haraka sana.
Mm.
Daktari, nauliza, niko na kuku wangu lakini wanasumbuliwa na siafu, maana wa mara wamekuja siafu.
Mm.
Kuna dawa ya kuwafanya wa siafu wasiende? Alafu la pili ni mainzi.
Mm.
Inzi wananisumbua sana kwa hoteli yangu mpaka wateja wanatoweka.
Asante.
Alafu
Eh.
nyumbani mwangu silali kwa sababu ya majini. Je, wako na dawa ya kuwaua? Maana ni Mombasa huku.
Majini. Majini.
Majini mre.
O, ni kunguni. Aya, tujibu maswali kwa sababu ya muda. So kuna siafu, kuna nzi na kuna kunguni.
Okay. Maybe if I might let the cat out of the bag, very soon we'll have a product ya flies ya kucontrol au nzi.
Mm.
It's a very effective product, haina hata kazi yoyote.
Mm.
Unachukua tu kidude, unatia dawa hapo, tayari nzi wenyewe watakuja hapo wakifa tu. Tumeifanyia testing, everything is fine, it will be here.
Mm.
And ikifika nitakuja niwaambie.
Utakuja utuambie. Asante sana. Haya, siafu?
Siafu repentant.
Siafu ile Nexel tulipoongea, Nexel.
Oh, Nexile. Nexile pia inasaidia.
Yeah. Yes.
So hiyo unamwaga mwaga hiyo maji au?
Siafu, chungu chungu, all household, most of the household parasites, wale vidudu wa nyumbani, ikifika pale ile tamaliza.
Mm.
Okay.
Okay.
Yes.
Na naomba kwa kifupi tu ukaribishe.
Nzi umezungumzia.
Ndio anakuja na.
Ah, okay.
Labda kitu chengine nilikuwa nimesahau, tuna product pia inaitwa Well Pit ya choo.
Ya nini?
Kama you have your pit latrine ambayo imejaa ama ina harufu, ile product, it's organic. You just mix with water, unaacha ikae for 16 minutes and then unamwaga pale chooni. Kile kitu ambacho unafaa ufanye, usimwage sabuni, usimwage Jik, kwa sababu hizo ni living organism, zitaenda zikule ile choo mpaka ishuke mpaka chini. Yes.
Ni kama digester.
Digester, yes. Unaweza weka kwa biodigester, unaweza weka choo, but as long as you do not add chemicals, because they will kill the organisms.
Okay. Wow.
Well, Pete, I need this one. I know someone who needs this one.
Even watu wanaishi mjini, unapata sink yako iko na odor. It will finish that odor, the sink. Unakoroga unamwaga pale kwa sink, as long as maybe give it like 24 hours, imalize hizo vitu zote.
Okay.
Kwisha.
We.
Jamani, naomba ukaribishe watu kwa Kilifi Farmers Forum kesho waje kwa kibanda chako kwa kifupi.
Yes, kesho nitakuwa pale. All Smiles nawakaribisha, tutafunzana.
And by the way, this lady has the most beautiful smile I've ever seen, apart from mine.
Yes. Tutakuwa na products pale, tutakuwa na hizo dewormer zitakuwa, acaricide itakuwa, poultry range itakuwa, public health itakuwa.
Okay.
Yes. Na ukiwa na swali utajibiwa, ukitaka kuja utembelewa unasema mapema, tunapanga.
Thank you very much kwa kuja leo, na Mwenyezi Mungu akuendelezee. Tukija tena naomba mimi ikishafanya hivyo ongea na dada yetu wa mauzo pale. Dawa ya mainzi, hata mimi niko na kahoteli mahali. Mainzi yananisumbua sana.
Kwa sababu niliona watu wanachukua oil, ile oil ya nini, alafu wanapanguzia.
Nadhani ni ya kutumwa. Alafu inaacha harufu.
Sasa hata unakula.
No, no, no.
Yes.
Jamani, thank you very much kwa kila mtu ambaye amesikiliza show tokea asubuhi saa 12 mpaka sasa hivi. Tunakuacha mikononi mwa Janjaruka Show ili waweze nini?
Ni nini? Wewe unataka nini?
Wanipea?
Uko na solution since man, ukikuja hapa Monday usianze kujiscratch scratch sijui aje.
Namba yangu unaweza sana.
No more,
Oh.
Peana.
no more kunguni. No more kunguni.
Naomba utupe namba.
This is my business number, only during working hours, no beyond business. 0740 39 59 64. 0740 39 50.
Mama, wacha kabisa, wacha, wacha tu.
Sawa.
0740 39 59 64.
Yes. 9, yes.
0740 39 59 64.
39 59 64.
Call during working
Razia.
Hours.
hours.
Na working hours ni kuanzia saa 2 mpaka saa 10.
Saa 11.
Na moja.
11 mnafanya mpaka 5 eh?
Yes.
But 6 unaweza chukua, it's not that late.
Okay, yes.
It's very late.
Sindio?
Bado jua iko kidogo kidogo.
Asante.